Sio watu wengine watatujengea hiyo Afrika.
Kujengea Afrika.
Kwa hiyo wazo iko kubwa sana, iko kubwa, unaweza kuona kama mtani, lakini unapoona nainama kichwa chini na waza sana.
Yeah. Unaona
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi sana kimenisukuma mimi nifanye hivyo.
ya mimi niliona kwa macho yangu na pia watazamaji pia waliona jinsi ulivyofanya kazi kubwa. Ile machine I'm sure kwamba sidhani kama kuna mikoa tofauti na Kinshasa na Lubumbashi kama inaweza kuwa inapatikana, ni mashine kubwa. Sasa huku kwetu kuna nafasi nyingi sana za kuinvest na pia huku mlikotoka pia kuna vijana wengi na kuna pia ambao wana uwezo wa kuinvest lakini wanaogopa kuja kuinvest huku kwetu. Kama wewe kijana una nini cha kuambia, sababu ushafika na umeona mazingira?
Kwanza nimeshangaa sababu wakati nimewaambia nianze safari usiku nilianza kutetemeka. Nikasema hapana, mimi sitasafiri. Asema hapana, twende. Hii sio Kongo ya zamani unayojua. Unakaribia miaka 30 wewe hauko Kongo. Na Kongo utakayoiona utashangaa. Basi nilianza kutetemeka, gari vitu vikapandishwa nani kwenye pikipiki, tukaanza safari.
Safari matope barabarani au giza.
Matope ndefu, watu wanaanguka, unaona fasi nyingine tunasimama. Lakini nimekuwa mpe intention sababu hakuna hata fasi tumesimamishwa. Eti kwamba bwana nyinyi ni hivi au watu wakawa njiani ili waanze kututafuta watuchukue vitu fulani.
Yeah. Tofauti na jinsi uliambiwa kutoka kule,
Tofauti nilivyokuwa nasikia watu wanavyoisema kule.
unaenda kule basi.
Unaona. Kwa hiyo hali kama hiyo imenipa furaha na nikasema kweli kweli Kongo watu wanaanza kubadilika. Sisi bado tunafanya mchezo huko, watu wako serious huko na kuendelea. Kwa hiyo nitaambia vijana walioko huko, sababu tunapofanya hivi sisi ni kwamba kuna vijana wa miaka 20, 25 ambao bado wangali nguvu sana na wanafanya kazi wanapata hela. Lakini hizo hela wanavyozitumia ndo sometimes zinakata tamaa.
SLM.
Sababu nchi, mfano territory ya Fizi tulipo hapa haitajengwa na watu tofauti na watu wa territory ya Fizi. Hakuna, hii asikudanganye mtu. Bila hivyo tungeona yote misaada wazungu wanaleta nini, nchi ingekuwa ishabadilika. Sababu nchi haijengwi kwa misaada na nchi haijengwi kwenye association. Nchi inajengwa juu ya manufacturation na semi industriel kama ingali inaanza. Mfano ile tunafanya pale iko semi industriel. Sasa itakuwa na zingine mashini za backup za generator kubwa zitakuwa nasaidia. Kwa hiyo sio kuku tu pale, tutafanya susi, tutafanya vitu vingi sana ambavyo utaona Mungu akitupa uzima tuendelee na vision hii tunavyoona. Kwa hiyo wale vijana tunawasukuma waje.
Tutazungumzia
Mimi mwenyewe nimekuja kujionea, ni usalama upo mkubwa, tena mkubwa wa hatari.
na kuna sehemu nyingi za kufanya mambo makubwa.
Tena nyingi sana. Mimi nikifanya hivi mwingine akija kesho nini nini, kesho kesho yako utakuja mtu atasema mimi nitatengeneza barabara mara hiyo tu.
Yeah.
Unaona? Na ndio mwingine unaendelea.
Yeah. Naendelea. Asante.
Kwa hiyo nitashukuru waje.
Tulitembea pia kwenye concession ya Mr. Ngeya Tambwe. Ni kubwa kweli, ni kubwa sana. Kule kuna bado ingali pori kubwa, lakini kutatengenezwa vitu vingi vingi sana. Pori ni kubwa na ni sehemu kubwa vile vile. Yale maeneo ni maeneo ambayo yako nyuma kidogo ya mji wa Baraka na ni eneo kubwa. Kwa nini ulifikiria kuchukua lile eneo na liko na kazi gani haswa?
Asante sana bwana journaliste. Eneo ni eneo kubwa kubwa. Hata wakati nitembea jasho imenitoka, niliuliza mzee mmoja pale.
Nimeona
Yaani hivi hatujamaliza eneo.
bado.
Akanambia bado hujafika hata fasi moja. Nikasema hapana, sitoenda fasi tena. Naishi hapo. Na sometimes kuna vitu nafanya hata mashini, nilipoambia wazazi wangu na watu waseme wewe labda umenunua kitu kenyewe hujui, labda hujakiona. So na hata mimi nimeshangaa. Ni kubwa kubwa kubwa. Yaani kwa nini wanapenda nifanye vitu vikubwa? Wanapenda nifanye vitu vikubwa sababu vile vitu vinainua mgeni. Sasa hivi jinsi ulivyosema hata Burundi hiyo mashine haipo. Haipo. Sawa?
Ni kubwa sana.
Imagine tukimaliza construction kila kitu kinamalizika. Tunaona hata kwenye serikali kule Kinshasa watajua kwamba zone ya Fizi kuna kitu fulani. Na hatupendi tufanye kama hivi ile ya kutania ya kufuga. Tunapenda tufanye automation na utaiona, utaisubiri.
Ukiwa na muda tutakuonyesha hata zingine mashine ambazo ziko njiani ukazione.
Tutakula mayai, tutakula mayai na kuku.
Unaona?
Yaani hakuna tena kungoja ngoja sijui.
Hapana. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu kikubwa ili mgini upande.
Kule kule
Na fasi ile ni sababu fasi ile inaonekana kwanza ni fasi iko juu ukiangalia mgini mzima. Sababu hata mtu akipita barabarani akiona kule ataona, oh, kitu gani ambacho kile kiliko kule, sema ile ni kampuni ya makuku. Unaona? Paysage ile inanipendeza sana. Na ndio maana nilitaka ile fasi sababu iko nje sana na watu, ili watu isiwe inaleta vurugu, watu wakiwa kazini kule wana concentrate kwa kazi. Ndio maana tumependa fasi
itakuwa inachukua vitengo vingapi ambavyo vitakuwa viko pale?
pale. Kutakuwa kitengo cha coordination, coordinator wa kampuni, kutakuwa ma supervisor department, kutakuwa ma managers, kutakuwa directors, kutakuwa team leaders. Katika hizo team leaders kutakuwa tena department. Kwa mfano kutakuwa pesting ya kuangalia vidudu na control, watu wa kuangalia hivyo nini wa kugusa, unaona. Tutakuwa na department ya veterinary, tutakuwa na department ya operations, tutakuwa na department ya counseling na training skills, tutakuwa na department ya accounting tunaita comptabilité huko na finance, tutakuwa na department ya marketing na advising, na hii itaomba media ambayo itakuwa iko permanent itakuwa nalipa.
Yeah.
Tutakuwa na department ya nani ya nini ya conseil d'execution ya kampuni mzima, na nafikiri hivyo na operation nishasema ya nafikiri hizo ndo department na selling department ambayo itahusika na kuuzisha na kufanya hiyo ya na
Yeah. Tofauti okay, tofauti na kuku utafuga nini kingine?
pale tutafuga kuku, tutafuga samaki, na samaki sio hizi watu tu unachimba shimo unatia samaki. Huko system zinaitwa bioflocking ambayo tutazitumika na geomembrane. Geomembrane ni hema mzito kubwa, ina system ya kupumulisha samaki ndani na ina afya. Sawa? Kutakuwa mashini zinaitwa mfrançais aerateur. Sawa? Nafasi ndogo inaweza kufuga samaki kubwa. Inaomba sasa hivi ni vitu vya tekniki na ndani na strategic. Pale tutafuga ng'ombe wa maziwa, zitatumia bond. Bond ni mashini fulani ambazo ukitia kwa maziwa ya ng'ombe hivi zinavuta maziwa.
Unavuta maziwa.
Na hii hapana, hapana zile.
Ah, sio ile tena watu ku mashine.
Hapana, hapana vya mashini vya kufinya finya.
Unafinya tu inashuka.
Wewe ni kutia tu na inaanza vuta automatically. Na zile mashini zinasaidia ng'ombe isipate maumivu na ikue iko kawaida. Mafikiria kwenda mbele zaidi sana.
Sasa hapa kazi ni watoto wa Fizi kujere ile kampuni. Hapa masuala sijui ya ndugu yangu nini na nini, hivyo tuweke pembeni. Wakati kampuni inakuja ni kwa faida ya Fizi na Kongo nzima. Nafikiri itakuwa ni hivyo. Uko na malengo gani? Nilisikia watu wanasema sema kwamba unataka kujitosa kwenye siasa pia. Hii haiwezi kuwa ndo gia ya kuingilia kwenye siasa kwamba uje na miradi kisha kesho unaambia sasa unaona nishafanya hivi, kwa hiyo mnichague. Haiko kwa ajili hiyo.
Tatizo sio kwamba eti ni sababu ya miradi hii nijo nichague. Sababu nilianza kufanya miradi hii ina miaka, hata ile election ilipita ili nikuta mimi nafanya miradi. Sawa?
Tunazoea kuona wanasiasa wanakuja kwanza anakufanyia kitu kisha anakuambia nishakufanyia nichague sasa.
Hapana. Hapana. Mimi nilikuwa na mradi wa transportation. Ulikuwa unafanya kazi humu bila shida, bila nini. Lakini ilikuja kujikuta hatuta solve shida za wa vijana na transportation hii, sababu haina mass production. Na mass production ndio ina capacity ya kuongeza watu. Acha nitoe mfano sababu tuwaelewe. Nikisema nitumie moto 20. Moto 20 ina wadereva ngapi? 20, si vile? Nikisema ni produce kuku 20,000 mara 5, tuna 100,000 au laki ya kuku. Sawa? Na moto zikitumia mara 5 au mara 30 mara 5 kwa miezi 5. Sawa sana ile kuku tunayoitumia mara 5 kwa miezi 5 ya kila wiki 3 tunavyofyatua. Sawa? Délai koi moya. Lakini niveau ya production par rapport Ya zile sekteri mbili zote ziko tofauti. Sawa? Ile ya miezi 5 ya makuku inaomba $100,000.